Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mungu wetu, Mungu asiyobadilika, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ikiwa tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka wa 2022, maana yake ni mwezi wa mwisho, mwezi wa mwisho wa mwaka ambao tunaenda utafakari yale yote tumekumbana nayo katika mwaka mzima, kuanzia mwezi wa kwanza hadi huyu mwezi wa 12. Maana yake ni safari kubwa. Naomba uanze utafakari ili uangalie aliyotendeka, uliyoyafanya, mahali ambapo umepata upungufu, mahali ambapo umefanikiwa. Ila na kabla ya hayo basi, mtoto wa Mungu, nikwambie kwamba ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu mimi na wewe tuione siku ya leo na tuifikie saa hii tungali hai, kwa kuwa kuna wengine tayari wamekwisha badilisha majina yao, wamekwisha badilisha majina yao na kuitwa marehemu. Mimi na wewe hatukuwa bora zaidi, hatukuwa wakamilifu kuwazidi, ila ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu. Tunalala unakucha, ni kwa neema tu. Kwa nini tusimwambie Mungu, ni kweli unaishi, mkono wako ni mkubwa, maana we unatosha Mungu wetu. Haleluya! Na ndio maana mtoto wa Mungu, basi nikubali nikulalike, twende mbele za Mwenyezi Mungu, tunyenyekee, tumwambie asante katika siku ya leo, tumwambie wewe unatosha, ni wewe umefanya tuifikie saa hii. Sio ujanja tungetumia, sio fedha, sio cheo, sio mamlaka, ila ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Mungu unatosha, Mungu unatosha, mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ni kweli Baba unaishi na mkono wako ni mkuu sana. Hatuulinganishi na mkono wa binadamu, hatuulinganishi na mkono wa mfalume, hatuulinganishi na mkono wa maraisi, maana mkono wako na nguvu, mkono wako na uwezo, na ndio maana tunaitukuza jina lako. Angali umetulinda kwa wema wako, tunalala usingizi, maana kulala kuamuka ni kwa neema tu na fadhili zako. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuhimidi Bwana, tunakutukuza Jehova, tunakuhimidi Jehova, tunakuinua, maana we unatosha Baba yetu. Ni heri uongezeke nasi tupungue, ni heri uinuliwe nasi tushuke, maana mkono wako na nguvu unayoyatenda tunayaona Bwana. Hatukuwa bora kuwazidi waliobadilisha majina yao wakiitwa marehemu, maana na siku ya leo walitamani na wenyewe kuishi, walitamani kuifikia saa hii. Mimi nimetoa nini Baba? Msikilizaji wangu ametoa nini Jehova Jire? Isipokuwa ni kwa neema tu na fadhili zako, na ndio tunasema unaishi, unatosha. Wewe Baba unatosha, tuko chini ya miguu yako Bwana. Sema tuko tayari kunyamanza, maana wewe peke yako ni Mungu na utulinda. Asante Jehova Jire, asante Mtakatifu. Basi na muda na saa hii mimi pamoja na msikilizaji wangu tunanyenyekea, tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tukiomba uturehemu, ututakase, utusafishe, maana unajua mioyo yetu, unajua mawazo yetu, ila nikubalie niulete kwanza moyo wangu binafsi. Bwana, ninakuja mbele zako. Unajua hudumu uliyoweka ndani yangu, unajua kulala kwangu na kuamka kwangu, mawazo yangu na fikiria zangu, matendo yangu. Tazama kama nimeajibika, kama ungetaka niajibike. Bwana, nipeleleze, Unanifahamu kuzidi ninavyojifahamu. Naomba nifinyange, nioshe na unitakase, maana ambapo nakuta upungufu nasema Yesu nifinyange, mimi sifikie hata siafa, nikanyange, nitakase, nisafishe, ili uweze kunirewesha kwa Roho wako Mtakatifu, ili Roho wako aweze kuwa ndani yangu na kuniwezesha takavyo mwenyewe, ili Yesu kaweze kuja ndani yangu ukafanye huduma yako utakavyo, ili niweze kuja mbele zako bila lawama, ule mwovu shetani asipate neno lolote kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Ila nina neno moja, nitazidi kuomba wakati ninabakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usikubali, usiruhusu dhambi sikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe njia zako, unipe kutembea katika njia zako na kuishika sheria yako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie niendelee kumleta msikilizaji wangu ambaye naye amekubali kufanya toba na msamaha. Yesu amekubali ukurudilia, ameamuru kurudilia. Naomba murehemu, mutakase na umusafishe, muumbie moyo mpya, maana ameona dhambi ikiandamana naye, ameumia. Maana anapokuwa ni mawazo ni mafikiria tu, akiwa kazini, akiwa nyumbani, akilala, anaiona dhambi hiyo, anaomba msamehe na umutakase, musafishe. Asante Bwana Yesu. Ndiyo Mungu, niko mbele zako, sio kwa ajili mimi nionekane, ili ni kwa ajili ukaonekane, uongezeke nami nipungue, uongezeke nipungue, uinuliwe nishuke. Na ndio maana ninakuomba basi, achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu wa maombi haya, na kawe mratibu wa msikilizaji wangu. Nijaze maarifa yako na hekima yako. Karibu Bwana Yesu ndani yangu, karibu ukajifiche ndani yangu, ufanye huduma yako unavyotaka. Achilia unireweshe kwa Roho wako, nijaze Roho wako kwa bila kipimo utakavyo mwenyewe. Asante kwa uko mahali hapa. Asante Bwana Yesu kuja na kufanya huduma yako utakavyo. Na ndio maana muda na sasa naomba fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo ulete matunda ya kudumu, ulete mabadiliko ndani ya watoto wako wa kiume na kike kutoka mataifa tofauti. Asante Bwana Yesu. Nafunga milango yote ya ulimwengu shetani. Hana mamlaka, hana nafasi ya kuweza kuiba neno lako wala kuweza kuzuia huduma yako, maana mbinu zake na mamlaka yake yote tayari imefungwa muda na saa hii na dakika robota robo bota rikoto robokota zimefungwa na kuteketezwa kupitia jina ya jina ya majina yote, ni kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kuko mahali hapa kwa ajili ya neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, kwa wema wake, kwa upendo wake, kwa makuu yake anaendelea kututendea. Ni kweli kama nimeshakwisha sema kwamba leo ni tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2022, ikiwa ni mwezi wa mwisho wa kutafakari mahala ambapo tumefanikiwa, mahala ambapo amekuwa mapungufu, mahala ambapo familia zetu zimekuwa na mapungufu makubwa au tumekosa amani. Leo nataka nirudie tena kuzungumza juu ya ndoa, juu ya mwanaume na mwanamke. Maana yake mafundisho haya yanakuja kwa uchache, lakini nataka nikwambie ulimwenguni umekumbwa na roho ya shetani kwa kuvunja na kuharibu ndoa. Ninarudia kusema tena, na ndio maana ujumbe huu ninakuletea ujumbe uweze kukusaidia wewe baba, wewe mama na wewe kijana, kabla hujaolewa au hujaoa, na wewe inakuruhusu. Maana ujumbe wa leo unahusu wote wenye ndoa, hata lakini na wale ambao bado wajaoa au wajaolewa. Na neno ninalosimamia ni hili neno ninatoa katika Waefeso sura hii, sura ya 5, nasoma mstari huyu wa 21 hadi kabisa wa 31. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema, wake na wanaume, kila mmoja anamstahili mwenzake kwa sababu ya heshima mulio nayo kwa Kristo.
Wake wawatii waume zao kama kumtii Bwana. Maana mume anayo mamlaka juu ya mkewe, kama vile Kristu alivyo na mamlaka juu ya kanisa. Naye Kristu mwenyewe hulikomboa kanisa mwili wake, kama vile kanisa linavyomtii Kristu, vivyo hivyo wake wawatii waume zao katika mambo yote. Nanyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristu alivyopenda kanisa akajitoa mwenyewe sadaka kwa ajili yake. Alifanya hivyo ili kwa neno lake aliweke wakufu kwa Mungu, baada ya kulifanya safi kwa kuliosha kabisa maji, kusudi ajipatie kanisa liliyo takatifu na safi kabisa, kanisa lisio na doa, kasoro au chochote cha namna hiyo. Basi waume wanapaswa kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Hakuna mtu yeyote auchukiaye mwili wake, badala ya kuuchukia huulisha na kuuvika. Ndivyo naye Kristo anavyolitunza kanisa, maana sisi ni viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kutusaidia siku ya leo. Maana yake, kwa sababu nimeshasema kuna changamoto zaidi katika ndoa, katika familia. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu siku ya leo, ninaenda kuongelea juu mawili matatu juu ya wanaume na wanawake. Ni kwa nini ndoa zinaenda kuvunjika na ni kwa sababu gani hakuna uvumilivu tena kati ya mume na mke? Dunia nzima, ikiwa kwa weusi, ikiwa kwa weupe, ni changamoto. Maneno mawili zaidi anayovunja ndoa ni haya. Neno la kwanza ni uzinzi, usharati. Maana usharati, kuna mwanamke atavumilia mume wake akiwa ni msharati, akimkamata akijua kama anazini na wanawake wengine. Au mwanaume atavumilia mke wake akisikia kama mke wake anaenda anamsaliti, anazini na wanaume wengine, na kisha kuwa na uhakika sawasawa, au akimkamata, kwa kuwa akimkamata tayari itasababisha mwanaume amwache, ndoa inaanza vurugu na hata kufikia ndoa inavunjika. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Neno lingine, kwa sababu ya majivuno. Majivuno maana yake mwanaume anapokuona kwamba ana fedha au ana utajiri, anaanza kuanza kujitenga na mke wake wa ndoa, kumuonesha kwamba kulingana na fedha ako nazo anaweza kuwa na wanawake wengine, anaweza kuwa mke yoyote anayomtaka, lakini akasahau kila ambacho amesema mbele za Mwenyezi Mungu. Na mwanamke hivyo hivyo, inawezekana ameolewa kwa mume ambaye hajasoma, Na hana kitu, ni maskini, lakini mwanamke amesoma au amekuwa ni tajiri, ana fedha na uwezo. Ni lazima nataka kwamba ili baada ya kuweka Mungu anasema kama mwanaume ni kichwa, maana yake yule mwanamke anageuka kujifanya kama yeye ndiyo kichwa, ndiyo anaweza kuamuru neno lolote analolitaka bila kushirikisha mwanaume wake. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Hayo yote nasababisha kuvunja ndoa, ndoa ikavunjika na mambo mengine. Wanaume wengi wanafanya uzinzi au wanawake na wanawake na wasichana, na wanapofanya uzinzi, maana lengo lao sio kwamba anaenda kumuoa, sio kwamba anaenda kufanya uzinzi na binti huyo ni kwa sababu anataka kumuoa. Maana yake anafanya uzinzi na furahishe mwili wake na mambo mengine aendelee. Tumsifu Yesu Kristo. Na baada ya hilo anamuacha. Na kuna wakati au familia zinaposimama na kusema kwamba kwa sababu umefanya uzinzi nawe na baadaye amepata mimba, amepata ujauzito, maana yake wanamlazimisha kwenda kama sheria, kwenda kumuoa. Maana yake kulazimishwa, analazimishwa. Kwenye moyo wake hakuwemo ile roho ya kuweza kumuoa ule mwanamke. Kwenye moyo wake ule kijana halikuwa moyo wa kufanya tendo ya uzinzi, dhambi ya uzinzi, ili afurahishe mwili na kumuacha. Lakini nakuja anaenda kumuoa, na kienda kumuoa, maana yake mumuoa, lakini hakumtaka. Sio kwamba alienda mbele za Mwenyezi Mungu ila amuombe Mwenyezi Mungu amshirikishe, naomba unipe mke ambaye umenikubalia, unipe ubavu unaoendana na ubavu wangu. Lakini imepitia mahala ambapo wamekutania na amelazimishwa kumpeleka. Hiyo ndoa mara nyingi haitakuwa na amani, haitakuwa na furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Hatatokea maneno, unajua silikuwa nakutaka wewe, silikuwa nakutaka, nimelazimishwa, wewe si ulikuwa mke wangu. Na mwingine atasema kwamba kama huku unanitaka, kwa nini umekubali kuzini nami? Ndoa itakuwa na changamoto kama hawajabadilika kabisa. Wakubali Kristu, wakubali Kristu kama ni Bwana na Mwokozi, hajatarudia kuja katika maisha yao, na inafikia wakati na ndoa inaweza kuvunjika. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Leo Yesu anakutuma mwanaume, anasema kwamba maana mpende mke wako kama vile kanisa, kama vile Kristo aliipenda kanisa. Maana aliipenda kanisa akajitoa, akaacha maisha yake, akajinyenyekesha, akakubali kuteswa, akakubali kupigiliwa msalabani, akakubali mwili wake ukageuka kuwa damu, akakubali kuchukua lahana zangu, akakubali kuchukua lahana zako, ili mimi na wewe tuweze kuwa salama kupitia Kristu mwana wa Mungu. Haleluya! Na ndivyo tunalarikiwa, wewe baba, wewe baba, wewe ambaye umeoa, lakini na hata wewe ambaye hujaoa, ujue hili ndio unalarikiwa unapoingia katika hali ya ndoa, kumpenda mume wako, mke wako kama Mungu alivyopenda kanisa akajitoa mwenyewe. Maana unajitoa kwa sababu ya mke wako. Haleluya. Lakini hapo nikiunganisha tena, tunasikia maandiko yanatuambia tena, wanawake watii waume zao kama kumtii Bwana. Maana kama tukikuwa na hofu ya Mungu, kama mwanamke akikuwa na hofu ya Mungu atamtii mume wake. Maana yake kama mume tumesikia ni kichwa cha kanisa, ni kichwa, maana ni Kristo ni kichwa cha kanisa. Maana yake mume naye ni kama kichwa cha nyumba, ni kichwa cha familia. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Lakini wanawake wa leo, mwanaume akisema mwanamke ndiye anaruka tena. Kuna mbaya hata wengine wanagombana, ye mwanamke ndiye anaanza kumupiga kabisa, anamupiga mwanaume wake kwa sababu kuna hofu Ya Mwenyezi Mungu. Anaanza kumtukana na matusi ya ajabu. Lakini tunasikia wanawake wanapaswa kuwatii wanaume zao, wanapaswa kuheshimu, kuonesha heshima kama ile heshima wanaoonyesha kwa Kristo. Ikiwa wewe unampenda Kristo, ikiwa wewe umemfanya Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni lazima na mume wako mtii, ni lazima na mume wako umheshimu. Lakini kama haujakubali Kristo, haujakuwa na upendo wa Kristo, haitawezekana na mume wako mpende, haitawezekana. Utamdharau, utakuwa na kiburi, utamuona ni bure, na ndio inaanza ukatama, unaanza utamana wanaume wengine. Unapoona mwanaume mwingine anapita, unaanza kumtamani. Unapokuwa kazini, ukiona mwanaume mwingine, unaanza kusema maneno na kujitembeza na kujifanya kama mtu amekumbwa na tamaa. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Leo unatumwa kujenga nyumba yako, unatumwa kujenga familia yako. Inawezekana familia yako ilikuwa bado haijaanguka, ndoa yake haijavunjika. Naomba ukasimame, ukaangalie ukatafakari neno hili ambaye inaweza kuharibu familia yako na kuivunja ndoa yako. Haleluya. Ujumbe huu nimepewa niweze kukuletea mtoto wa Mungu, ili kwa sababu kuna changamoto katika ndoa, katika familia, wanawake wanalia, wanaume wanalia. Wengi anasema ni bora nikufe, mwanamke anasema ni bora nijiue, ni bora nijiue. Mwanaume anakimbia familia yake, anakimbia nyumba yake, kwa sababu wewe mwanamke ambao hauna utii, ambao hauna unyenyekevu na unasema unampenda Kristo, itakuwa ni uongo. Maana kama unakosa utii mbele ya mwanaume wako, haujampenda Kristo. Maana inasema kwamba tuwatii wanaume kama vile Kristo, kama vile tunavyomtii Bwana, tunavyomtii Mwenyezi Mungu. Haleluya. Na ndio maana inasema kwamba maana mume anaye mamlaka juu, maana mume anayo mamlaka juu ya mkewe, kadhalika vile Kristo alivyo na mamlaka juu ya kanisa lake. Haleluya. Maana Yesu aliteseka ili ailete kanisa ikiwa takatifu, ikiwa takatifu, ikiwa takatifu, bila doa, bila chochote cha kuichafuza. Na ndivyo anavyotaka ili wewe mwanaume naye uwe mkamilifu mbele ya familia yako, mbele ya mke wako. Mwanaume naye anaopiga na kupiga mke wake, maana yake anajipiga mwenyewe. Wewe baba ambaye unapiga mke wako, wewe unajipiga, maana yake unapiga viungo vyako, maana yake unapiga rubavu wako. Na leo ukabadilike. Unavyosikia ujumbe huu, unaotukana na mke wako na unajua wake, maandiko yanasema wake ni wadhaifu, maana ni wadhaifu. Unamtukanana kwa sauti, unamchukia, unampiga, unapiga rubavu wako. Leo unaambiwa kwamba unajipiga mwenyewe. Haleluya. Na unampiga mwanamke wako kwa sababu haujamheshimu Mungu. Haujakubali kama uko, kama Mungu amekupa heshima, akakupa kuwa kichwa cha familia. Maana yake amelinganisha yeye ambaye amekuwa kichwa cha kanisa, lakini unajitoa ile heshima kwa sababu hauna upendo. Maana yake kukosa upendo kwa Mungu. Ukimpenda Mungu, ukimheshimu Mungu, lazima umheshimu na mke wako. Haleluya. Lazima umheshimu na mke wako. Maana na ndio maana tunaambiwa kama mwanaume, na hakuna wewe mwanaume mupende mke wako kama vile unavyopenda mwili wako, unavyojipenda. Maana yake hakuna ambaye anachukia mwili wake, anaulisha, anauvika, anauvalisha, unaoga, unajisafisha, unakula, unajipamba, lakini umupambe hivyo hivyo mke wako. Inawezekana mke wako na mwaka unamalizika utamununulia kanguo. Inawezekana unamnyanyasa. Inawezekana hautaki atoke nje.
Unasema hamuna kutoka nje. Mwanamke unamwacha nyumbani, unaenda una fedha unamaliza hapo kwenye maduka ya pombe, unakuja unarewa na unasahabu hata mke wako na siku moja haumutoe nje, na ndio rubavu wako. Nasema aibu hiyo, ni aibu kubwa. Maana yake unasema unampenda Kristo, inasema ni uongo. Ni uongo. Unavyojipenda inapaswa tena hivyo hivyo unavyopenda mwili wako, umupende mke wako, umfurahishe mke wako, maana hapo na ndoa itakuwa na furaha, na ndoa itakuwa na amani, na Mungu atakuwa pamoja nanyi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na isipokuwa hivyo, nimesema ikosa haya kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, maana yake ndoa itakuwa na furaha. Ndugu yangu, mkiheshimu Mwenyezi Mungu, mkikuwa na upendo, na ndoa itakuwa na furaha. Na wewe kijana na wewe binti, nanyi bado mjaoa, mjaolewa, ni lazima muombe Mwenyezi Mungu. Sio kwamba kwenda haraka haraka, sio kwamba kwenda kwenye madisko na ndipo mnakutania na binti na unasema ni mke wangu na ni mume wangu, na hujaomba, na tena unaenda kanisani, unaingia katika madhehebu, unasema unaomba, lakini unataka kujipasulia njia. Unapopasua njia, na ndio maana baadaye unalia. Ndoa hazidumu. Unaona baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, na ndoa ambayo ndoa ingekuwa na furaha, ingekuwa na amani, ndoa ya amani na furaha, ina furaha ya kutosha. Waangalie walio na amani katika ndoa zao, wana furaha na wengine. Na ndio maana ninasema mwanaume, wewe binti, wewe kijana ujaoa, wewe binti hujaolewa, mushirikishe Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu. Wanakushauria leo, wanakuambia uende pole pole, unaenda haraka haraka, unaenda popote unaokutana unasema ni huyu, na kabla hujaomba, na baadaye utatoa machozi, utalia, utalia, maana yake umejipasulia. Huyo sio ambaye Mungu alikuwa amekuandalia, umejipasulia njia mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana leo mtoto wa Mungu, wewe ambao hujaolewa, wewe ambao hujaoa, mushirikishe Mwenyezi Mungu, na Mungu atakupa mume mwema, na Mungu atakupa mke mwema ambaye ni anaendana na wewe. Haleluya. Wanaume na wanawake, na tutafakari kabisa, chukia uzinzi, chukia usharati, kimbia usharati. Ikiwa kuna mbaya iko na ukimbia nyuma nyuma, mwambie siweze. Maana maandiko matakatifu nasema Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 8 na wa 9. Maana wa 8 unasema tukimbie uzinzi, na wa 9 unasema hamjui kama miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Maana hekalu ya Roho Mtakatifu, na hapo hapo ndio unakutana neno mwili, roho, nyumba ya Roho Mtakatifu unaweza kuiunganisha na mwili wa kahaba. Hasha kabisa, kimbia, rudi ujenga nyumba yako. Nasema ingine kuna changamoto. Wewe mwanaume unaona mke wako hajazaa, mke wako unaanza kusema ni ngumba, unaona ni tasa. Mungu mumeoana kwa furaha, mumefunga ndoa, mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya washahidi, lakini unaona amepita miaka miwili, miaka mitatu, mke wako hajapata ujauzito, unaanza kumchukia, unaanza kuwaka tamaa, unaanza kuona kwamba kumbe we unafanya kama ni muumbaji, unasababu kama Mungu ndiye anatoa mtoto, kuliko kuenda mbele za Mwenyezi Mungu, kwanza kumuomba Mwenyezi Mungu, kumulilia Mwenyezi Mungu. Unamchukia mke wako, unaona kama mke wako ndiye amefanya au ndiye amejifanya. Leo nakutuma uache. Hiyo ni roho ya shetani, hiyo ni roho ya Ibilisi. Murudilie mke wako, rudia kumupenda na mkamuombe Mungu. Mungu atawasaidia mukisimama imara, mukimtumaini Mwenyezi Mungu, hakuna isipowezekana. Ninarudia kusema hakuna lisipowezekana. Wewe baba, wewe kijana, usisikie ushauri wa wazazi wako, wa familia ambao nakwambia fukuza mke wako, fukuza hiyo gumba, fukuza hiyo tasa. Hiyo ni roho ya shetani, ni roho ya Ibilisi. Wewe ambao ulikubali mke wako, wewe ambao umeitwa kwa kichwa, Maana yake maandiko mwisho natuambia kwamba ndiyo maana mwanaume ataacha baba yake na mama yake na kupatana na mke wake, na mke ataacha mama yake na baba yake na kupatana na mume wake. Haleluya! Ninaomba leo ujumbe huu ukawafikie wengi, ukafikie mataifa, ili tujue ujanja wa Ibilisi wa kuvunja ndoa, tuweze kusimama imara, tujenge ndoa zetu, familia zetu na amani na furaha. Rudisha furaha kwa mke wako, rudisha furaha kwa mume wako, mfurahie ndoa yenu, mfurahie familia yenu, muwe na amani, ndoa iliyo na amani na furaha. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, na Mungu akubariki sana, na Mungu ende kwa pamoja na wewe, na ujumbe huu ukakae ndani yako. Roho Mtakatifu naamini ataendelea kusema na kila mmoja, ataleta mabadiliko katika familia. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ninaenda kuomba. Unaweza kumwambia Mungu, niguse tena siku ya leo. Nimekubali kabisa, nimekubali kubadilisha maisha, nimekubali kurudilia ndoa yangu. Naomba niguse, gusa ndoa yangu, maana ndoa yangu ilikuwa imeharibika, ilikuwa inateleza, tulikuwa tunakosa amani, hakuna amani kati ya mume wangu na mke wangu. Naomba leo ukapiga magoti uombe Mungu, ukasema rudisha amani, rudisha furaha tena, tukakubali neno lako, tuweze kushika neno lako, maana neno lako ni neno la upendo, ni neno la kutujenga. Unakubali leo kumwambia Mungu, badilisha familia yangu, nakubali kubadilika, nakubali kumtii mke wangu, mume wangu, nakubali kuonesha utii kama maandiko matakatifu yanavyosema. Ninakubali kumuonesha upendo mke wangu kama maandiko matakatifu yanavyosema. Naenda kuwa kichwa cha familia kabisa, naenda kumuonesha furaha. Haleluya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako inakuja wakati unapotaka. Ninasema asante tena kuwa umezungumza na mtoto wako wa kiume na kike muda na saa hii. Nina imani neno inaenda kubadilisha maisha ya watoto wako, inaenda kubadilisha nyumba nyingi kabisa na kurudia kuwa na furaha na amani katika familia zao. Bwana, gusa ndoa ya mama huyo, gusa ndoa ya familia hiyo, gusa baba huyo na mama huyo ambaye anaomba na piga magoti, anahitaji ubadilika, anahitaji ulete mabadiliko katika familia, anahitaji kuleta furaha tena ndani ya familia yake, anahitaji kunyenyekea mbele za mume wake, anahitaji kuonesha utii, anahitaji mume huo kuonesha tena kama yeye ndiyo upendo ambao umesimamia kwa Kristo, ambaye ndiyo chanzo cha kanisa. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Baba, ninalia kwa ajili ya familia, maana familia zinaendelea kuteleza, angalia ndoa zinaendelea kuvunjika. Mwezi huyu wa 12 ni mwezi wa kurudishiwa, ni mwezi wa kurudishwa yale ambaye alikuwa ameliwa na nzige. Kwa hiyo ambao kwa familia ambazo robosaka ndarabasaka rikorobosaka rikandarabasika, huyu ni mwezi wa kurudishiwa, ni mwezi wa kufufua vile ambavyo imeibiwa, vile ambavyo imezikwa, muovu amezika, maana ndoa yake imekuwa na shida mwaka mzima, kuanzia mwezi wa kwanza umekuwa na tabu ndani ya ndoa yako, umekuwa na tabu, umekuwa na tabu, hakuna furaha, hakuna amani tena, kila mara ni machozi. Wakati mwingine unasema kwamba ni bora nijiue, ni bora nife, ni bora niondoke kuliko kuishi maisha haya, kuliko kuishi maisha ya ndoa hii. Lakini ninasema Yesu aguse, aguse ndoa yako, akuguse Bwana, akuguse Bwana mabwana, aguse wewe baba, aguse wewe mama, aguse ndoa yako na utakuwa salama.
Na utakuwa salama. Mwambie Yesu, niguse, nibadilishe, nibadilishe, maana nimejisahau, nimesahau ninachoitiwa mimi mke, nimejisahau ninachoitiwa mimi baba, ninajisahabu. Yesu akuguse muda na saa hii baba. Yesu akuguse mama, wewe akuguse na utakuwa salama, na ndoa na familia yake itabadilika, familia yake itarudia na kuwa na amani, utarudia kuwa na uelewano, mtarudia kupendana na mke wako. Robosaka rikorobosika rikandorobosaka rikatarabasaka. Ninakutakia Bwana, ninakutakia baba, wewe mama, ili mwaka wa 2023 utaanza maisha mapya, maana huyu mwezi wa 12 ni mwezi wa kufufua yale ambayo yameliwa na nzige, ni mwezi wa kuyarudisha. Rudisha familia yako, rudisha ndoa yako, rudisha, rudisha ndani ya maisha yako ndoa yako, furaha ndani ya familia yako, furaha ndani ya ndoa yako, murudie kuwa na amani. Asante Bwana Yesu, vunja na kuharibu roho ya usharati ambayo imesababisha utenganisha amani, roho ya usharati ambayo imeingilia ndoa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kubali ile roho ikufe. Sema mwenyewe, nataka ife hiyo roho ya usharati ilimo ndani yangu. Sema wewe baba, sema wewe mama, ambaye imesababisha ndoa yangu kuyumbayumba na ndoa yangu na yumbayumba, nimekosa amani, nataka ife kwa jina la Yesu. Nami ninaamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina saka ndarabasaka rikata rikata, hiyo roho naiamuru, ninaamuru kufa katika jina la Yesu, ninaikanyaga kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya usharati, hiyo roho ya usharati ambayo ilikuwa imekaa ndani yako, mwili unawaka moto unapokuwa kazini, unapokuwa maeneo, unapoona wanaume wengine, unapoona wanawake wengine, naiponda kwa jina la Yesu, naiponda kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Mungu. Naomba Bwana watembelee walio wagonjwa, waguse walio katika tabu, walio na magonjwa sugu, walio hospitalini, wako katika muda na sasa wanapumulia katika mipira, ambao wamegusa mahali ambapo wanaumia. Bwana Yesu, naomba tembea na uponyaji, tembea Bwana Yesu na uponyaji. Naomba roho ya uponyaji, roho ya uponyaji, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Darobosanda shikoroboshika shikoroboshika. Yesu anaponya, Yesu anagusa. Enda kumwambia Yesu, niguse, niguse, ateketeze magonjwa yaliyo ndani yako, vivimbe ndani ya tumbo lako, mguu umevimba, hautembee tena, katika ubavu wako unasikia vichomo. Yesu anagusa, Yesu anatengeneza. Hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikanene mema, ikanene mema, inatembea, inanyosha mishipa, inanyosha mifupa, inaunganisha. Ikaguse goti lako, ikaguse magoti yako, miguu yako, mifupa yako, mishipa yako. Yesu akuguse, Yesu akuguse, aende ugusa, anateketeza magonjwa ya preshe, magonjwa ya mshituko, magonjwa ya damu, magonjwa ambayo yamewatesa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ambayo ya kifafa, ya mapepo, nateketeza kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pokea uponyaji, pokea kwa jina la Yesu. Robosaka, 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 pokea kwa jina la Yesu aliyokuwa ndani ya tumbo lako, ambavyo vitu vinakula na navunja kwa jina la Yesu, naachilia uzima. Asante Bwana Yesu. Gusa wajazito wanaokaribia kujifungua. Asante Bwana, enda kuwalinda. Natamka uzima juu ya mtoto huyu aliyo ndani yako, juu ya kiumbe kilicho ndani yako na juu yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, enda kuwagusa na walio wanahitaji msaada wako, enda kuwatembelea Bwana, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa mengi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi ninayo furaha tena ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nikutakie kila heri mtoto wa Mungu. Naomba ujumbe ukasambazwe maeneo yote, kwa sababu kuna shida katika ndoa. Saidia wengine wa rafiki, ndugu, ili waweze kujua chimbukizo na mipango ya muovu kuharibu ndoa.
ili tuendelee safari yetu ya kuelekea mbinguni tukikuwa na furaha na amani na upendo, tukimheshimu Mwenyezi Mungu. Nakutakia wikendi njema, ila mimi na wewe tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Nakutakia kila heri mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana na Mungu. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Usisahau kuniombea, niombee nami ninakuombea. Niombee Mungu anitumie kama chombo, aende kuniletea maneno ya ufunuo ili niende kujua na kutambua lile ambaye anataka nilifikishe kwa watoto wake. Amina. Kwa heri.